Kwa sababu yule ni mumewe, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, yule ni mumewe, lakini yule ni mtume wa Mungu. Ana daraja mbili kwake, daraja mbili tatu kwake. Kwanza ni mtume wa Mungu, pili ni mumewe, tatu mtu mzima. Lakini kumwambia jambo nyamaza, neno hilo liko kavu sana, uskut, liko kavu mno, nyamaza. Na haya ndio mambo tunakutana nayo katika majumba. Lakini Mtume sallam kwa sababu anajua tabia za kina mama akastahamili. Ndio maana tukasema hapa ndio mahala pazuri sana, kwamba wewe ni kijana bado barobaro, unatakiwa lazima tukwambie maneno kama haya, uwe mstahamilifu kwa mkeo. Hata mara moja tena nyingine kuzidishie maneno. Mtume sallam siku moja aligombana kweli kweli na mkewe Mama Aisha. Mkewe mdogo anampenda, Mama Aisha anampenda Mtume vile vile. Basi akamchukua ndani mwake akiwa mdogo sana, akamwambia basi kama tunagombana mimi na wewe, hakuna haja ya kuzozana, tunaye mzee wetu babio, tena kwa mzee Abubakar Siddiq. Wakaenda
Sallu ala nabi.
mpaka Sayyidina Abubakar. Walipofika wakaingia ndani. Walipofika Mtume anataka kuanza maelezo kwamba bwana, tumekuja hapa kama mzee wetu, utuamue juu ya ugomvi tulionao. Mama Aisha akadakia maneno, wala taqul illa haqqan. Neno hili gumu sana. Anamwambia usiseme chochote isipokuwa uzungumze haki tu hapa, usizungumze chochote, haki tu hapa. Sayyidina Abubakar kwa neno lile akamwona mtoto ana adabu nini, akampiga kofi. Kumpiga kofi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, alimuona kwanza mkewe baada ya kupigwa kofi na babake, akaja nyuma ya mgongo wake akalikamata juba, anamwambia Mtume, niokoe babangu ataniua, niokoe babangu ataniua. Basi Mtume sallam, sikiliza maneno yake, anamwambia Saidina Abubakar, mzee, sisi tumekuja kushtakia magomvi utuamue, lakini mimi nakueleza hata sijaeleza sawa sawa. Tayari wanipigia mke wangu. Haya ndivyo walivyo maneno yao hawa, wako hivi hivi siku zote. Lakini wewe kule kunipigia mke wangu ndio ugomvi mkubwa huo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi mzee, sisi tunaondoka, mambo yamekwisha. Akamchukua mkewe akaenda naye nyumbani. Sasa angalia ustahimilivu. Lakini sisi hao vijana wa sasa hawezi kuambiwa namna hiyo, nyamaza, au akaambiwa usiseme isipokuwa kweli tu, isipokuwa haki tu. Utamwona atemeka midomo, arukaruka, hata kumharibu mkewe, hata kumpiga na nini. Tuchukue mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukae na mkeo kwa wema, uwe na mapenzi naye, uishi naye vizuri, uelewe hali zao ndio hali za wanawake wote duniani, wako hivyo wote, mpaka mama zetu waliotuzaa na mabibi zetu wote hali yao ni hiyo hiyo moja, haibadiliki hali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mume kuwa mstahimilivu kwa mkeo, na mama naye aliolewa naye atakiwa amstahimilie mumewe. Kama watakuwa wako mahala fulani wanasikia, watasikia. Na pia ni ujumbe pia kwa kina mama wengine waelewe kwamba daraja aliyopewa mume ni ya usimamizi, kwamba mume ni msimamizi mkuu kwa mkewe, alitambua hilo. Na Mtume mwanamke akiswali swala tano alizoamrishwa na Mungu, swala za wajibu, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, imefika mwezi wa Ramadhani akafunga, na akajilinda, akajistiri heshima yake, na akamtii mumewe. Mtume amekata katika maneno yake, anasema mambo yamekwisha tena katika amali ambazo anatakiwa kuzifanya mwanamke. Kisha akazungumza katika sigha ya madhi yenye maana ya tahqiq, akasema dakhalat aljanna. Sasa tayari huyu anasajiliwa katika daftari la watu watakaoingia peponi, la wanawake watakaoingia peponi.
Saleni Mtume.
Hayo ni mambo ambayo anatakiwa kuyafanya mwanamke. Na sisi Waislamu tunapooana Watanguliza khutba, ni sunna khutba. Hapa angekuja wali akakuoza, sala ndoa ingekuwa imesihi bila khutba, lakini kutanguliza khutba ni sunna. Amefanya hivyo Bwana Mtume Muhammad sallam, na amefanywa wakati anaozeshwa yeye Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza katika khutba yetu. Lakini khutba inazungumza maneno mengi. Ile khutba inazungumza maneno mengi kama utangulizi wa namna ya maisha, kwamba unaozwa Kiislamu, ukigombana msende katika sehemu isiyokuwa ya Uislamu. Sisi Waislamu watu wanaozwa Kiislamu katika sheria ya Uislamu, katika mila ya Uislamu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu.